Amen. Bwana Yesu asifiwe sana na kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Leo nataka nikuombee, nataka nikuombee, nataka niombe na wewe. Kuna maombi nataka niombe na wewe ili kwamba napotamka unanifuata, napotamka unanifuata. Haijalishi kwamba ni kifungo cha namna gani, haijalishi kwamba umefungwa kwa jinsi gani, ila nakuambia kwamba ukinifuata kuna uponyaji unakwenda kuupokea, kuna uzima unakwenda kuupokea. Kwa hiyo katika kitabu kile cha Nabii Isaya sura ile ya 43 na ule mstari wa 26 anasema, unikumbushe, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Huwezi kunyamaza wakati unanyanyaswa, huwezi kukaa kimya wakati unateseka. Kwa hiyo mtumishi wa Bwana, naomba unifuate kwa maombi haya. Haijalishi kwamba unateseka kwa namna gani, Mungu anakwenda kukufungua, anakwenda kukufungua siku ya leo. Kuna watu leo hii wanapitia matatizo, sio kwamba ni ya kwao, ila wamerithi kutoka kwa wazee, mababu, mizimu za kurithi. Lakini pia kuna watu wanapitia changamoto za magonjwa na kila aina za matatizo, wamerushiwa tu kwa hila za wanadamu. Lakini sasa nataka nikwambie kitu, uweke imani, uweke imani. Kama bado hujampokea Bwana Yesu, naomba pia unifuate kwa sala hii. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi mwenye dhambi, naomba unipokee, naomba unitakase, futa majina yangu kwenye kile kitabu cha hukumu, andika majina yangu kwenye kitabu cha uzima, niitwe mwanao, unitakase Yesu, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Na ikiwa unahitaji uponyaji juu ya afya, kama unahitaji amani, kama unahitaji kuponywa kila aina ya shida, changamoto ulionayo, nifuate pia kwa maneno haya. E Bwana Yesu, nakuja kwako, ninaomba uniponye, unisaidie. Kama ulivyosema, niite nami nitakuitikia. E Yesu, naomba unisaidie, unipiganie, ondoa kila mateso, kila changamoto kwenye maisha yangu, roho za magonjwa, roho za ukataliwa, roho za kuonewa, roho za umaskini. E Mungu, naomba unisaidie, unipiganie. E Bwana, pigana nao wanaopigana nami. E Bwana, naomba uniondoe kwenye kifungo nilichofungiwa. Ikiwa nimefungwa na nguvu za giza, ikiwa nimefungwa na nguvu za kichawi, E Yesu, naomba unisaidie. E Bwana, tazama Baba, ikiwa kuna maagano, ikiwa kuna maagano ya kimapepo, ikiwa kuna maagano ya kimizimu, ikiwa kuna maagano ya ukoo, ikiwa kuna maagano ya kichawi, E Yesu, ninavunja kila maagano kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Roho za magonjwa nazikataa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Roho ya umasikini naikataa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. E Bwana, E Bwana, nakuomba, nakuomba unipiganie, unisaidie. Nakuja kwako, naomba unipiganie. Tazama Baba, ikiwa kuna matambiko yaliyofanyika huko makaburini, njia panda, juu ya afya yangu, nakataa kwa jina la Yesu Kristo, Kwa jina la Yesu Kristo. Tazama Baba, ikiwa kuna manuizi yaliyonuizwa juu ya maisha yangu, nakataa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. E Mungu, naomba unipiganie, naomba unisaidie, naomba uniongoze kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. E Bwana, asante kwa kuwa wewe ni Mungu unayeweza, kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tulia nikuombe. Baba yetu Mwokozi mwaminifu na mwenye haki, Mungu mwenye uweza, tazama katika siku njema hii ya leo Bwana, na mkabidhi huyu mtumishi mbele zako Baba, ukamsaidie ukamwongoze. Baba, tazama, ninakanyaga mamlaka zote, roho za kuzimu zikamwachilie, na agiza moto usio wa kawaida ndani ya mwili wake. Ikiwa kuna magonjwa ya kuzimu, magonjwa pandikizi, yakamwachilie kwa jina la Yesu Kristo. Pepo toka, huna mamlaka, achilia mwili huu, huna nguvu wala mamlaka. Na nyamazisha kimya kila roho zote za mamlaka, nazivunja kwa jina la Yesu. Baba, tazama mtu huyu na mkabidhi damuni mwako, roho za magonjwa zikamwachilie, magonjwa bandia, magonjwa bandia, ikiwa ni UTI bandia, ikiwa ni magonjwa ya kila aina, magonjwa yote bandia, na yafuta kwa jina la Yesu, na yafuta kwa damu ya Yesu, na yafuta kwa damu ya Yesu, nafuta magonjwa yote, nafuta magonjwa yote katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Gusa sehemu ambapo na Yesu unaumwa, gusa sehemu ambapo na Yesu unaumwa, na kuombea, na kuombea katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Navunja, navunja, ninaharibu, na piga kwa moto katika jina la Yesu Kristo Bwana, katika jina la Yesu Kristo Bwana. Naagiza moto, naagiza moto, malaika wa vita akapigane naye, akapigane nao maadui wanaomfuatilia mtumishi huyu. Baba Mungu wetu wa mbinguni, Mungu wetu wa ajabu, na kualika Bwana, na kualika Mungu. Yawezekana Bwana naongea naomba na mtu ambaye, yawezekana Mungu naomba na mtu ambaye anapitia changamoto za kimaisha, maisha magumu, na kemea roho za ukrithi, roho za umasikini, roho za mababu, roho za kila aina, nazikataa, nazikataa, nazikataa katika jina la Yesu Kristo. Roho za kila aina, roho za kila aina zivunja, laana za kila aina zikemea kwa damu ya Yesu Kristo. Nyota zilizoibiwa zinarudishwa, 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 zinarudishwa. Nyota iliyoibiwa, nyota iliyoibiwa inarudishwa, inarudishwa. Pepo achilia, pepo achilia, huna mamlaka, huna mamlaka katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Mungu wetu wa mbinguni Bwana, yawezekana Baba kuna mtu naongea naye ndoa yake haiko vizuri, saidia Baba ndoa yake, msaidie Bwana kwa damu ya Yesu. Navunja roho za mapepo zinazovuruga ndoa, navunja roho za kila aina. Kuna mwingine naomba naye anaota ndoto mbaya, anaota anakimbizwa Bwana, kemea roho zote za kipepo zikapigwe moto kwa damu ya Yesu. Baba ninakualika, nakualika, nakualika, uweza wako na nguvu zako, enda kusema nasi Bwana, enda kusema nasi Bwana, muonekanie Bwana, muwezeshe Bwana, muonekanie Mfalme katika damu ya Yesu Kristo. Baba tazama Mungu wetu uzima, kuna mwingine ana kesi, ana kesi kubwa, nahitaji ukamsaidie kwenye kesi hiyo, ukamtetee Bwana, ukamtetee Bwana Yesu Kristo mwamba imara. Kuna mwingine ana watoto ni tasa, tazama Baba, na agusa tumbo lake, gusa uzao wake, gusa, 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 gusa kizazi chake, gusa, gusa Bwana, gusa, gusa kwa damu ya Yesu. Pepo toka, pepo toka, una mamlaka, pepo ugumba, toka, una mamlaka na kuapisha kwa damu ya Yesu Kristo. Kuna mwingine hajapata mchumba, hajapata mume, hajapata mke, na kataa roho za kila aina, roho za kucheleweshwa, toka, una mamlaka, achilia, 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 huna nguvu yoyote na kuapisha kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, asante kwa neema yako na baraka zako, umempigania mtumishi wako, ni katika jina lako Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu wa mbinguni, naomba nikiamini katika damu ya Yesu, amen. Basi karibu sana kwenye channel hii, kama hujasubscribe na kualika usubscribe. Majina yangu naitwa Pastor Samuel Yilakoze. Basi namba yangu hakikisha unanitafuta tuweze kuwasiliana na maombi zaidi, 076 71 70 71. WhatsApp ipo hewani, lakini pia unaweza ukapiga simu moja kwa moja, tutawasiliana. Na Mungu akubariki na kutunze. Amen.